Habari, jina langu naitwa Onesmo, ni mwanafunzi wa PhD chuo kikuu cha Rochester, New York nchini Marekani. Napenda kujiita Dr. Onesmo, ingawa bado sijawa doctor, sio kwa sababu labda nataka kujibrag au I even don't know, but ni ndoto yangu ambayo nimepigania muda mrefu sana. Nimehustle, nimepita, nimeruka mikuki mingi, na dakika ya mwisho nilipopata nafasi nilipopata taarifa kwamba umepata nafasi ya kufanya PhD, basi nikasema kwamba right away I will claim this name. I will call myself Dr. Onesmo, and I know that I need to work my ass ahead for 5 years, but yeah, it's not far. I think I will get it. Natengeneza hii video kwa lengo la kushare na vijana wengine kuhusiana na safari yangu mpaka kufikia hapa. Nahisi sio kitu kikubwa sana cha kujibrag sana, lakini naamini kuna baadhi ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kujifunza kutokana na kile ambacho nimekipitia mimi, kutokana na ile experience ambayo nimeikusanya mimi, wakaitumia na wenyewe kwenye maisha yao, na labda pengine na wenyewe au wakajifunza jambo fulani ambalo linaweza likawasaidia kufanikisha kitu fulani, haswa haswa katika eneo la kuamini, kupambana na kujaribu tena na tena bila kukata tamaa. Kwenye maisha yangu nimefanikiwa kupata scholarship 4. Scholarship ya kwanza nilipata mwaka 2016 ubalozi Marekani, ikanileta Marekani kwa kipindi cha miezi 5, nikarudi Tanzania. Mwaka 2018 nikapata scholarship nyingine ya kwenda kusoma China, ambapo nilisoma kwa mwaka mmoja lugha ya Kichina. I can speak Chinese. Nikarudi Tanzania mwaka 2019 nikapata scholarship nyingine iliyonileta Marekani kwa masomo yangu kwa ngazi ya masters kwa miaka 2, ambapo nimemaliza siku za karibuni, nimemaliza wiki iliyopita. Na baada ya hapo nikapata scholarship nyingine tena ambayo imenileta sasa chuo kikuu cha Rochester, New York, hapa hapa nchini Marekani, ambako ninafanya elimu yangu kwa ngazi ya PhD, niyo katika field ya curriculum and change. Nataka nielezee kidogo historia, yani nilifanya fanyaje mpaka nikaweza kufanikisha yote haya ambayo kwa wengine ni madogo, lakini kwa wengine inaweza kuwa ni makubwa. Leo nitaelezea scholarship, nitaelezea namna nilivyoipata scholarship yangu ya kwanza mwaka 2016. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ilianza kwanza siku ya Alhamisi. Ilianza kwanza siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi ilikuwa mida ya jioni jioni hivi. Nilikuwa na ndoto ya scholarship muda mrefu sana. By that time nilikuwa nafundisha pale Moroseki, Morogoro Sekondari. Nakumbuka nilikuwa nimetoka nje ya ofisi hivi nikamkuta jamaa mmoja anajaza jaza makaratasi fulani fulani. Nilikuwa curious sana kwa sababu mimi ni mmoja wapo watu ambao napenda kuandika andika sana. Nikamsogelea yule jamaa. Alikuwa yuko ameweka makaratasi yake juu ya bonnet ya gari akiwa anajaza jaza pale. Nikamfuata bwana, nikamuuliza vipi? Akaniambia bwana, najaribu kujaza scholarship fulani hapa. Kuna mshikaji fulani serikalini amenitonya, kwa hiyo najaribu kuijaza jaza hapa bwana, ni apply. Nikamwambia mwanangu ngoja nipa shavu hili. Akaniambia mimi mwenyewe nimejaribu, nimetonywa tu na jamaa yangu kutoka huko juu, kwa hiyo ndo maana nikaamua ku apply. Nikamwambia poa bwana, ila siku nyingine ukisikia tutonye na sisi basi mwanangu. Akaniambia hamna noma mwanangu, hii tumeshachelewa, najaza tu fast fast hapa, kuna dada mmoja nitampa, sio tafanyaje. Basi poa. Mimi nikaachana naye, ile shiko imeishia pale pale. Kesho yake ilikuwa siku ya Ijumaa, ambapo tulikuwa unajua ile Ijumaa walimu mmeshamaliza kufundisha vile vipindi vya asubuhi, ile saa 5 wanafunzi wao wanatoka wanaenda msikitini. Ule muda tulikuwa tumekaa pale na walimu wenzangu chini ya mti, tunapiga story mbili tatu. Akaja jamaa mmoja ambaye alikuwa anafundisha shule fulani ya private. Akaja, nakumbuka walikuwa wamekuja kuomba ukumbi wa shuleni kwetu ili waweze kuutumia kwa sababu ya event fulani ya Kiingereza iliyokuwa inafanyika siku inayofuata ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi. Basi yule jamaa baada ya kuingia kule ukumbini kufanya fanya mambo yake, wakati anatoka anaondoka, akatupitia pale chini ya mti kutusalimia, akatupa hai, kisha akatuuliza swali moja. Akasema, "Ise, kuna tangazo fulani nimemletea mkuu wenu wa shule kuhusiana na nafasi, fursa fulani za walimu kwenda kusoma Marekani, kuongezewa ujuzi kwa muda mfupi. Lakini walimu wengi Morogoro wameapply na wameniletea application zao, sijaona mwalimu hata mmoja kutoka Moroseki." Tukamwambia mwanangu, mbona sisi hatujasikia issue kama hiyo? Hatuna hiyo story kabisa. Akasema aisee, nilimeshamwambia mkuu wenu wa shule muda mrefu sana, na hili tangazo nimeshampa muda mrefu sana, labda kama hajawapa. Tukamwambia da bwana, hatujawahi kusikia. Akasema basi poa, ila muda umeshaisha, kwa sababu leo ndio ilikuwa deadline, muda umeshaisha. Lakini bwana, siku nyingine mkisikia story, mkisikia taarifa kama hii, mkisikia opportunity kama hii, msipuuzie bwana, jaribuni kuapply, you never know, Kuna watu kibao wameapply wamefanikiwa kwenda. Kwa hiyo na nyinyi ikitokea nafasi kama hii, jaribuni kuapply bwana. Basi nikamwambia poa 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 bwana. Alipoondoka, tukaanza kujisemea, unajua ile mmeshakaa mkishakaa hapa ile ya walimu mnaanza kupiga piga story hata marafiki wa kawaida tu. Tunasema Marekani kwa walimu upi? Walimu uende Marekani? Marekani wanaenda watu ambao wanajua wana watu serikalini huko bwana, watu ambao wanafahamiana bwana, watu ambao wana hili na lile bwana. Unajua watu ambao wana network bwana. Sisi wewe mwalimu hapa Moroseki nani aje kupeleke Marekani? Basi ile kitu kikaishia hapo hapo. Tukawa tunaendelea kupiga piga story. Ilikuwa mida ya asubuhi, mida ya saa 5, saa 5:30 hivi. Lakini mimi kwenye maisha yangu muda mrefu sana nimeshakuaga na ile hamu ya kwenda kusoma nje. Muda mrefu sana nimeshakuaga na ile hamu kwamba nitakuja kuapply scholarship siku moja, nitaenda kusoma nje. Kwa yule jamaa yale maneno aliyosema pale, japo tulikuwa group la watu kama 7 hivi, mimi binafsi yaliniingia sana. Alipoondoka kuna kitu, kuna sauti ndani yangu ikawa inaniambia bwana, one, mfuate huyu jamaa nenda kamuulize. Nenda kajifunze kwake, kamuulize hizo scholarship zikoje, zinafanyaje kazi, bla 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 bla. Angalau atakupa maarifa, atakufungua tu akili kwamba kesho siku zije kutokea siku nyingine basi nao utakuja kuapply. Basi kaambia poa poa bana, nitafanya hivyo. Basi I mean, no, sikumwambia poa. I mean, hicho kitu nilikuwa naongea nacho kilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa najiongelesha mwenyewe. Unajua kuna ule muda unajikuta una ile kitu kinachoitwa internal monologue. Unajikuta unajipigisha story wewe mwenyewe. Basi baada ya kusikiliza kile kitu kilichokuwa ndani yangu, ikafikia mahali unajua ile inabishana bishana na ego yangu, niende au nisiende au itakuwaje, mimi ni nani, kwanza Kiingereza chenyewe sikijui, ili na lile. Dakika ya mwisho nikakata shauri, nikasema naenda kumfuata huyu jamaa. Basi nakumbuka huyu jamaa nilikuwa najua shule anayefundisha. Basi nikatoka, nakumbuka mfukoni nilikuwa na shilingi 5,000. Nakumbuka kwa shilingi 5,000. Mwalimu nimepigika kichizi. Nikatoka nikamfuata jamaa mmoja anaitwa Temba, nikakodi pikipiki yake. Nikamwambia bwana Temba, naomba bwana pikipiki. Nipe niende pale juu. Nitaweka mafuta buku, akakubali poa. Nikaendesha pikipiki huyo, nikaenda mpaka shuleni kwa yule jamaa. Nilifika shuleni kwa yule jamaa, nikamwambia bwana, si yale maneno uliyoyaongea pale bwana yamenigusa sana. Hebu bwana nielezee kidogo. Basi jamaa akanifafanulia programu ile ilivyo na kadhalika. Nikamwambia basi bro, na mimi naomba basi unipe hizo form bana, nikazijaze angalau. Akaniambia sasa hivi umeshachelewa. Nakumbuka wakati huo napiga story na yule jamaa, kuna walimu wengine wengi kutoka shule tofauti tofauti walikuwa wanarudisha form zao ambazo wameshajaza application, zile application form zao walikuwa wanarudisha kwa jamaa, kwa sababu jamaa ndo alikuwa anafanya ana act kama center nadhani ya kukusanya zile form. Basi nikamshawishi pale jamaa, akaniambia poa, nitakupa hizi fomu utazijaza, lakini siku nyingine bwana, hakikisha mwakani ikitokea bwana na wewe una apply, usikae, usisubiri, usiogope bwana. Nikamwambia hamna shida bro. Basi nikachukua zile fomu, akaniambia inabidi uzilipie shilingi ngapi? Inabidi uzilipie shilingi 3,000 niweze kukusaidia kuziprint. Nikasema hamna shida. Kwenye shilingi 5,000 yangu niliyokuwa nayo mfukoni, nilishatoa buku ya mafuta ya pikipiki ya Temba, buku tatu nikaitoa, nikampa jamaa, nikabakiwa na buku hii moja mfukoni. Basi nikachukua zile fomu nikarudi nazo kazini. Nikajifungia ofisini. Sikuoza mara mbili, nikakaa chini, nikaanza kujaza. Nakumbuka zilikuwa bando fomu nyingi jichizi. Nikaanza kujaza moja baada ya nyingine taratibu kabisa, nikajieleza. Kulikuwa kuna essay kibao za kuandika, nikaandika zile essay, nikajieleza vizuri kabisa, kana kwamba yani kana kwamba sio deadline, kana kwamba bado opportunity iko open. Nikajaza zile essay vizuri, nikajaza kila kitu kilichotakiwa, nikamaliza kabisa kila kitu. Na kuja kumaliza fomu zote ni saa 12 jioni. Watu wote walishaondoka, shule iko kimya, ni mlinzi tu yupo. Basi nikale nimaliza, nikasema hamna shida, nikaweka karatasi zangu kwenye bahasha, nikawa nimezibeba, natoka ninaondoka. Lengo langu mimi kubwa lilikuwa ni kujiandaa ili mwakani nikija tayari niwe na experience, niweze kuapply, nikiamini kwamba mwakani nikiapply siwezi kukosa. Basi wakati naondoka, zile form kulikuwa kuna maeneo ambayo mkuu wa shule anatakiwa ajaze. Wakati naondoka, bahati nzuri, si bahati mbaya, maskini Arabi, makamu mkuu wa shule alirudi shuleni. Akaniambia, hey, Onesmo uko mpaka sasa hivi? Nikamwambia yeye mkuu bana, nilikuwa najaza jaza form zangu hapa. Naondoka. Form za nini bana? Nilikuwa form za scholarship, lakini deadline imeshafika. Lakini mkuu, kuna sehemu yako bana, naomba nisaidie kujaza. Akaniambia ya nini kati deadline imefika? Nikamwambia nisaidie kujaza bana, you never know. Basi nikaingia, akaingia ofisini kwake mida ya saa 12, akanijazia, akanigongea muhuri. Nikatoka. Wakati ninatoka nikasema hii bahasha niibebe mpaka nyumbani. Hapana, nikasema hapana. Kulikuwa kuna kiduka fulani, kijibanda fulani nje ya shule. Nikaenda pale nikaziombe, kaiombea ile bahasha. Nikamwambia bana, dada mmoja anaitwa Eliza. Nikamwambia Eliza bana, chukua hii bahasha bana nitunzie, Jumatatu nitaichukua. Akaniambia poa. Basi nikaiacha ile bahasha pale. Nikaondoka zangu, nikaenda nyumbani. Jumamosi ambapo ni kesho yake, sikuwa na issue yote ninayofanya nyumbani. Nilikuwa nimekaa zangu ghetto kipindi hicho, niko mwenyewe, hata bado mke wangu hayupo. Sikuwa na chochote ninachokifanya. Nikawaza shuleni wale jamaa walikuwa wanafanya event ya Kiingereza, wale waliokuja kuomba ukumbi, ikiwemo ule jamaa aliyenipa zile fomu, walikuwa wanafanya event ya walikuwa wanafanya event ya wanafunzi kama vile mashindano ya wanafunzi ya Kiingereza. Na mimi nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa mwalimu wa Kiingereza by that time. Lakini nilikuwa sijaalikwa kwenye ile event, nikasemaje, lakini hawa jamaa wanafanya event. Naweza nikaenda kwenye ile event nikajifunza jambo, lakini kwa sababu sijaalikwa nitafika pale kwa sababu nitatake advantage kwa sababu ni shuleni kwangu. Nitaingia pale, nitajifunza wanachojifunza, ikifikia muda wa kula mimi nitatoka zangu, nitaondoka. Basi nikaenda zangu kule shuleni, sina hata hela, nina buku. Nakumbuka nilitembea kutoka Kionda mpaka Morogoro Sekondari, sikuwa na hela kabisa. Nikaingia zangu pale ukumbini, train hiyo event ikawa inaendelea ya wanafunzi. Wakati nimekaa na nimeconcentrate, nikamuona dada mmoja amekuja mlangoni kwenye ile hall, akamshtua yule jamaa ambao alikuwa sasa ndo yule jamaa ambao alinipa fomu jana yake. Akamshtua yule jamaa, nikaona ameongea naye kidogo, nikaona jamaa amerudi ndani, ametoa mabahasha, yani ametoa bahasha kubwa, akatoka nje akamkabidhi yule dada, yule dada akaanza kuondoka. Nikajiuliza, haiwezekani kwamba zile form za application kweli? Akili ikaklik haraka haraka, kile kitu cha ndani yangu ikaniambia nenda kamuulize jamaa. Nikaamka fasta fasta, nikaenda kumuuliza jamaa, nikamwambia, "Bro, vipi bwana samani, vipi huyu dada alipokuja sasa hivi hapo ulichompa vipi, ni zile form za application?" Akaniambia bwana bwana jana alitakiwa azichukue jana, ila alichelewa bwana, kwa hiyo amekuja leo, ndio maana amezichukua ameondoka nazo. Nikamwambia bro, si ile fomu yangu nilishaijaza kamili. Akaniambia really? Nikamwambia ndio bro, nilijaza imekamilika bwana, ipo hapo kwenye duka fulani niliombea pale. Akaniambia mkimbilie yule dada kabla hajaondoka. Nikatoka na speed, nikampita kwanza yule dada. Bahati nzuri nikafika pale dukani, ile duka lilikuwa wazi. Nikafika pale dukani, nikashika ile fomu nikamrudia yule dada haraka haraka, nikamkuta ndio kwenye bodaboda anaondoka. Nikamwambia dadangu, samahani samahani bwana, naomba nisaidie bwana, fomu yangu hii hapa basi, fomu yangu hii hapa, bahati mbaya nilihisi jana ulikuja kuzichukua, kumbe bado bwana, nikaja nimechelewa bwana, na kuomba uichukue uende nayo. Akaniambia sio, una bahati kweli wewe. Akachukua ile fomu akaikusanya kwenye fomu zake akaondoka nazo. Na ngoja nikwambie sasa kitu cha ajabu kilichotokea. Baada ya zile fomu kuchukua kwenda kupitiwa na ubalozi wa Marekani, taarifa zikaja, wale waliokuwa shortlisted kwenye interview Morogoro walikuwa watu watatu. Morogoro walikuwa watu watatu, na kwenye hao watu watatu nilikuwa mmoja wapo. Kwenye hao watu watatu nilikuwa mmoja wapo. Nilikuwa na furaha ya ajabu. Baada ya hapo tukaingia kwenye interview. Pipi pipi pipi, jieleza, fanya nini, ushawishi. Dakika ya mwisho kwenye wale watu watatu nikaja nikachaguliwa, nikabaki peke yangu, yule ambaye nilikuja dakika ya mwisho kabisa. Hivyo ndivyo nilivyopata scholarship yangu ya kwanza ya kuja Marekani. Of course baada ya interview ya kuwa selected na kubaki yani baada ya kuwa shortlisted pamoja na wengine wengi, walimu wengine wengi nchi nzima, tukabaki watu 12, tukaenda kufanya mitihani ya Kiingereza ambapo nilifaulu kabisa na nilikuwa wa kwanza kwenye grupu. Tukawa shortlisted kabisa, tukabaki watu watano, ambao watu watano hao ndio tuliletwa Marekani sababu ya training yangu ya professional development ya kwanza. Na hivyo ndivyo nilivyopata nafasi yangu mimi ya kwanza ya kuja Marekani. Kuna kitu kimoja kama unaweza kuwa umejifunza hapa kwamba hizi scholarship I say tunajidanganyaga tu kwamba sijui kuna unatakiwa sijui umjue nani, umjue nani na nani, sijui uweke nini, sijui una connection gani. Mambo mengi sana ni ya uongo. I say unatakiwa tu ujiamini. Unatakiwa ujiamini, nenda kajaribu, nenda kajieleze, kawaonyeshe. Fanya tu, you never know. Kama mimi nilivyofanya, mimi nilichukua zile fomu nikang'ana nazo chini, nikazijaza kwa siku nzima, na wakati nilikuwa najua kabisa deadline tayari, lakini hard work paid. Nimeweka fomu zangu pale, kumbe ilikuwa kama zali. Anyway, kama unaweza kuiita bahati, ndivyo nilivyopata mimi bahati ya kuja Marekani mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo jaribu kuziangalia hizo opportunity, zipitie, zisome. Ukiletewa usizichukulie poa, jaribu kuapply, you never know. Usiseme kwamba sijui no, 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 no. No, wewe apply. Kama ni kweli kwamba wanaopewa ni watu wa sio wa matajiri, ni watu wenye connection, sio watu wenye nini, basi potelea mbali, acha wapewe, lakini ujue kwamba uliapply ukakosa. Usiache kuapply kwanza afu ukasema kwamba hizi ndio matajiri bwana, utakuja kujilaumu. Jaribu kucheza nafasi yako, you never know. Mungu anaikaga fursa kwenye mambo madogo madogo kama haya, unaweza kuta ni zamu yako. Wakati mwingine nitashare na wewe namna nilivyopata scholarship yangu ya kwenda China, na nyingine ya kuja Marekani, na nyingine tena hii ya kufanya PhD. Naamini katika story yangu hii fupi kuna jambo fulani ambalo umejifunza ambalo linaweza likakusaidia. Kama una swali lolote, una nini, tafadhali usisite kuniuliza na nitakuwa tayari kabisa kushare na wewe maarifa ya jinsi nilivyojaza zile form na jinsi nilivyojifunza mengi na jinsi nilivyoanza kutengeneza expertise katika hilo eneo mpaka sasa hivi nimekuja kufanikiwa kupata kubwa kabisa ya PhD. Usikate tamaa. Never give up. Never give up. Kuna nafasi ambayo Mungu amekuandalia hapo inaweza kukusaidia kufanikisha ndoto zako. Wewe ni mshindi. Bye. Nifuatilie katika social media, I don't know, social media, katika Facebook, katika Instagram, katika Twitter, katika YouTube, katika TikTok, katika Telegram kwa jina la Dr. Onesmo Mushi. Kuna mambo mengi naweza nikashare na wewe. Bado sijawa doctor. Ndo kwanza ni mwanafunzi, lakini naamini hakuna kinachoweza kunizuia. Bye, nashukuru kwa kunisikiliza.